Jana katika pitapita zangu nikakutana na rafiki zako NATO wakatoa tamko rasmi sasa na wao. Bado hawajatoa ya rasmi kama yule jamaa yuko upande wao. Kwa maana kwamba Ukraine sio. Sijaona uthibitisho, sijui labda kama mwenzangu ulikutana nazo naweza kuniambia, lakini nimeona sasa wameionya direct Urusi na kumwambia kuanzia hivyo jana marufuku kuingia katika anga ya mwanachama yeyote wa jumuiya ya umoja wa kujihami.
wa umoja wa kujihami wa NATO
Ole wake afanye hivi. Mmoja kujihami jumuiya hiyo unaambiwa bwana wako tayari sasa, mzigo uko hapa endapo kama watafanya hivyo. Hii vipi sasa?
Yes, kwanza
Anasema marufuku kinyume cha sheria, kuingia kinyume cha sheria
hiyo kwanza ni mwendelezo, kwa sababu wiki moja iliyopita na droni na ndege za kivita za Urusi ziliweza kupita kwenye anga la Poland. Lakini vile ziliweza kupita kwenye nchi mbalimbali za umoja wa kujihami wa NATO. Kwa hiyo imeonekana kama ni uvunjifu wa sheria na kama ni uchokozi wa Urusi dhidi ya nchi za kujihami za NATO. Sasa hoja msingi ni kwamba je, NATO wanaweza kupigana na Urusi?
Swali hilo. NATO anaweza kupambana na Urusi? Haya, chambua sasa. Maana nimeona lakini Marekani pia wanawaunga mkono.
Ukitazama Trump jana kama kawaida yake amesema wazi kabisa kwamba ndege yoyote ya Urusi ambayo itapita kwenye anga la mwanachama wa NATO tutaipiga.
Anasema yeye anaunga mkono jumuiya ile ya
na anaunga mkono jumuiya ya NATO, na amesema kwamba wanaenda kuhakikisha kwamba Ukraine inapewa msaada wa kifedha na msaada wa kiulinzi.
Hebu tuanzie kwenye uchambuzi ule kwanza. Hiyo NATO, hiyo jumuiya.
NATO kama NATO sasa wanaweza kupigana na Urusi? Jibu ni kwamba ukiangalia nchi zote hizi 30 32 za umoja kujihami wa NATO
akiwemo
Marekani, kwa military perspective, yani katika mtazamo wa kijeshi, sawa, hawawezi kufua dafu dhidi ya Urusi. Nitakwambia kwa sababu gani. Katika nchi za NATO bajeti yao ya kivita 80%, cha kwanza wanategemea Marekani, hilo la kwanza. Lakini la pili, Urusi kimkakati, sawa, ni eneo ambalo limekaa kimkakati dhidi ya mashambulizi katika nchi zao. Sawa, nitakupa mfano mmoja. Kwa mfano, ukiangalia katika mji ambao unaitwa Kaliningrad wa Urusi, ambao ni mji ambao unapakana na nchi ya Ujerumani. Sawa, kuna vinu vya nyuklia katika mji huu ambao vinauangalia Ujerumani. Sawa, lakini ukiangalia jiografia ya Urusi, sawa, katika eneo la mashariki ambao inapakana na Belarusi na Poland na Ukraine, Urusi ana vinu vya kivita. Lakini katika mji wa Zaporizhia ambao kuna kinu kikubwa barani Ulaya anakimiliki Urusi. Kwa hiyo Urusi ana turufu ya amani dhidi ya Ulaya. Sawa, lakini hizi nchi nyingi za Ulaya baada ya vita ya pili ya dunia nyingi zilikuwa uchumi wake umeanguka. Kwa hiyo swala la ulinzi na usalama lilikuwa la Marekani kuweza kuwalinda dhidi yao. Ndio maana katika kikao cha mwezi uliopita wameenda wanasema ku revive, yani kuuisha sekta yao ya kiusalama takriban euro milioni 800. Kwa hiyo swala la ulinzi na usalama kabla ya Trump walikuwa wategemea usalama kutoka nje. Sasa kwa uzoefu wa kivita, unajua Urusi, watu wengi wafahamu, Urusi hawajawahi kushindwa vita yoyote duniani. Urusi walimpiga Bonaparte, Urusi ndo alimshinda Hitler. Sawa. Urusi wamepigana vita nyingi zaidi, na hiyo Trump anakiri kwamba Urusi ni watu ambao wana uzoefu katika vita, hawana historia ya kushindwa vita. Sawa. Sasa hizi nchi ukizitazama za Ulaya, kwanza cha kwanza ni nchi ndogo ndogo sana. Ulaya bwana Rupokela, nchi kubwa kwa kijiografia ukitazama ni Poland kwa mfano. Poland, Ukraine, hizi ni nchi kubwa kijiografia. Hizi nchi za Latvia, Romania kwa mfano, ukiangalia Finland, kimsingi ni vinchi vidogo vidogo sana. Si Ubelgiji. Sawa. Si ukitazama Ufaransa, sawa, ni vinchi vidogo vidogo katika jiografia. Lakini kieneo Urusi ni nchi kubwa. Sasa wao wamekuwa kama wakipeleka mashambulizi na kuweza kumtishia, na ndio maana walichokifanya NATO wao ni kuhakikisha kwamba wanatumia vikwazo, yani vikwazo vya kiuchumi, kwa sababu Katika sayansi vile vile ya intelijensia, vikwazo vya kiuchumi nao ni mojawapo ya vita kama vita vingine. Ya unavyotumia uchumi wako kuweza kuadhibu taifa lingine, nao ni vita, wanaita vita ya kiuchumi.
Okay. Ya kiuchumi.
Kwa kuna vita vya moto na vita vya kiuchumi.
Alafu kuna vita
Sasa unajua kabisa kwamba kupigana na Urusi katika vita vya moto hawawezi. Wanaamua kutumia vita vya kiuchumi. Lakini nchi za Ulaya ni nchi ambazo ukitazama wanajua machungu ya vita. Wao ndio wamepigana vita kwanza dunia, vita ya pili ya dunia. Wanajua hasara za vita. Kwa hiyo hawataki kuingia tena kuingia kwenye vita nyingine.
Za vita kuingia tena huko
Na unapozungumzia vita ya Ulaya na Urusi, maana unazungumzia vita ya tatu ya dunia, kwa sababu Urusi ana washirika. Ana Kim Jong Un kule kaskazini, ana Alexander Lukashenko kule Belarusi, ana Xi Jinping kule China.
na washirika wake Korea Kaskazini, ana Xi Jinping kule China, yes.
Umeona, na nchi nyingi za mashariki. Kwa hiyo hawa ni watu ambao hawawezi kumwacha.
Na wale wametulia tu kimya,
Wametulia kimya, wanampa fedha, wanatembeleana, wana mikataba ya kiusalama.
Wanatembeleana kule, wametulia zao kimya
Kuna wanajeshi takriban 20,000 wa kule kaskazini wanapigana katika nchi ya Urusi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukimtazama ana turufu. Lakini vile of course, lakini vile ukitazama Trump yeye ukimtazama sera yake ya mambo ya nje, cha kwanza mpaka sasa hivi haieleweki.
Na yeye ana watu wake nyuma.
Alikutana na Zelensky, na jana vivyo amekutana na Zelensky, alikutana na Putin. Anachozungumza katika wale viongozi kukutana nao na anachozungumza jana ni vitu viwili tofauti. Kwa wengi wamemtazama kama ni kiongozi ambaye ana sera za kutotabirika. Umeona? Sasa namna gani hatua za umoja wa kujihami wa NATO na Marekani kuweza kumwahidi kwamba eti Ukraine itaweza kuingia NATO, leo hii imepelekea tatizo kubwa sana ambapo Putin anaimiliki Urusi Ukraine kwa 20%.
Sawa bana, mambo yako kwa namna hiyo. Kimataifa barani Afrika tutakuja napo, kuna story nyingi sana. Wacha turejee zetu Bongo na tukirudi pia kwenye vino mzito pale, ziko za kutosha sana hapa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa namna moja ama nyingine. Pia utapata nafasi nzuri ya kuzifahamu. Utatandikia hapa ujumbe wako.
Morning Express.
Sasa tuanze na hili chungu.